Watu wengi wameguswa, wanasema Rehema, tulivyotazama picha Rehema amepungua. Ni kweli Rehema amepungua sana, matatizo ambayo ameyapata. Kwa hiyo unaweza ukatazama pale anazungumza hivi sasa kupitia ukurasa wangu wa Instagram, andika tu Kijumbe Brand, utaona akaunti yangu iko private, utanifollow hapo, nitaconfirm request yako, na baada hapo utatazama mahojiano yetu kati yangu mimi pamoja na Rehema siku ambayo alipofika hapa studio. Lakini sambamba na hilo, naomba nirejeshe mrejesho mzuri tu. Rehema anatushukuru wale wote ambao tumeweza kumsaidia, kumsapoti, na hii ndio maana halisi ya simulizi. Na kama kawaida yetu, mara nyingi tunapenda tuweze kuleta mrejesho katika mengi ambayo tumejitoa kwake kabisa. Na ninavyozungumza nawe, naamini kama atakuwa hajafika basi anakaribia kufika Dar es Salaam. Nitataja namba yake hapo mwisho. Nitaitaja namba yake. Naamini watu wengi tulikuwa tunaisubiri kwa hamu. Kwa hiyo kwa wale ambao hawakuweza kumtumia chochote Rehema, basi wataweza kumtumia hata akiwa yuko Dar es Salaam. Kwa wale ambao watataka kuonana naye akiwa Dar es Salaam, basi tutapata nafasi ya kuonana naye. Ndio, kwa hiyo anawashukuru wote kwa pamoja ambao mmemsikiliza na mmemsaidia kwa chochote ambacho Mungu amekugusa. Basi na mimi nirejeshe hapa mrejesho huu, na mimi Kijumbe Brand nakushukuru sana. Hakika hii ndo maana halisi ya simulizi, na katika vingi ambavyo Rehema ameviomba basi amevipata kwa sehemu. Bado na nafasi ya kumsaidia, karibu msaidie, nitataja namba yake mwisho nitakapokuwa nahitimisha. Leo tunaanza simulizi mpya. Tunazo dakika chache sana, na dakika hizi nazitumia ninavyotakiwa, na nimekupa mrejesho. Natamani pia tuweze kuanza sasa, tuweze kuanza simulizi mpya siku ya leo. Tuko na ndugu yetu, tumepata neema ya kuwa na dada tena kwa mara nyingine baada ya kumaliza Rehema. Basi leo tumepata neema ya kuwa na dada mwingine. Ndio, tupo na dada anaitwa Fatma, tupo naye na tunaanza sehemu ya kwanza kabisa leo, simulizi ya Fatma. Fatma na mengi ya kutuambia kabisa, na iko hapa kutueleza mengi, nami nakupeleka hatua kwa hatua. Ndio, Fatma anasema. Fatma anasema, mimi naitwa Fatma, mimi ni Mtanzania, nimezaliwa hapa hapa Tanzania. Ninamshukuru Mungu, nimezaliwa, nipo na ndugu zangu. Sisi kwetu tumezaliwa watatu. Tumezaliwa watoto watatu kwa baba na mama. Fatma anasema kwa sababu hii ni simulizi yangu, nitazungumza zaidi maisha yangu mimi Fatma. Fatma anasema nyumbani kwetu sisi tumezaliwa, maisha nyumbani kwetu ni maisha ya kawaida. Maisha ya kawaida nikimaanisha kwamba tunapata mahitaji ambayo watoto tunastahili kuyapata, ikiwa ni pamoja na elimu, chakula na mahitaji mengine ambayo wazazi wetu wamekuwa wakitupatia wakati tunaendelea kukua katika kimo na maarifa pia. Fatma anasema kwetu mimi, yani na wenzangu na ndugu zangu, tumezaliwa katika misingi ya kidini, yani baba na mama wametufundisha na kutupa misingi mizuri ya dini, yani ya kumcha Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tunafundishwa baya, hili ni baya, zuri, hili ni zuri. Maisha yanasonga mbele. Fatuma anasema maisha ni safari ndefu. Nimesema kwetu maisha ni ya kawaida. Kwa hiyo tunasoma, mimi na ndugu zangu, na mimi ndo wa kwanza kuzaliwa, tuko watoto watatu. Fatuma anasema nakumbuka wakati nimefika darasa la 4, niko mtoto mdogo. Wakati nipo darasa la 4, baba alianza kupata maradhi. Yani baba yangu au baba yetu Alianza kuugua. Alianza kuumwa. Fatuma anasema basi mama alikuwa anapambana sana kwa sababu baba alikuwa kila kitu kwetu. Ndio, baba na mama wapo, lakini tunasema mkono mmoja, yani baba ndo tegemezi, mama alikuwa hana kazi, ni mama wa nyumbani, shughuli ndogo ndogo za hapa nyumbani, lakini baba ndio alikuwa anapambana zaidi katika shughuli zake ambazo baba alikuwa anafanya. Fatuma anasema baba yetu alikuwa ni mfanyabiashara. Ndio, kwa hiyo wakati baba ameanza kupata maradhi, baba akawa hatoki, akawa yuko nyumbani. Mama akaanza biashara ya kutengeneza maandazi kwa sababu baba ndio kila kitu, na kwa sababu baba hatoki tena, mama akawa anachoma maandazi, mimi na mama tunapeleka madukani. Fatuma anasema lakini ikawa haitoshi. Tukipeleka madukani bado haitoshi. Mama akazungumza na baadhi ya watu, basi tukapata sehemu ambapo mama atakuwa anakaa anauza maandazi majira ya asubuhi. Kwa hiyo mimi mapema kabisa napojiandaa kwenda shule, basi nabeba lile deli la maandazi, mama anabeba stuli na magazeti. Tunaenda sehemu ambapo pamechangamka, ambapo ni barabarani. Mama anaweka hapo stuli yake na kiti na kigoda kile, anakaa anaweka kideli cha maandazi. Mama anauza maandazi hapo na mimi naelekea shule. Haya ndio maisha yetu yameanza. Baba anaumwa. Fatuma anasema mara nyingi natamani kujua baba anasumbuliwa na kitu gani. Fatuma anasema namwambia mama, baba anaumwa sana. Anaumwa nini? Mama ananiambia, Fatuma mwanangu, babako atakuwa sawa. Ngoja nikwambie kitu. Unapoenda shule unatakiwa upambane, usome. Usome uje kuwa mama bora, uje kuwa na familia yako. Si unaona mimi ukisoma, ukija kupata kazi yako, hata mwenzi wako anapoumwa kama hivi, wewe kama mama unakuwa unasimama. Unaona mimi nilikuwa niko nyumbani tu, sijui chochote, nikawa namtegemea baba kila kitu. Umeona sasa? Kwa hiyo inabidi usome, uwe mfano mzuri kwa wadogo zako, baba atapona. Nikamwambia mama, ndio mimi napenda kusoma mama, lakini baba anaumwa nini? Baba alikuwa anatoka nje, atoki. Siku zinavyozidi kwenda baba anakaa ndani. Mama, watu wakiumwa wanapeleka hospitali, lakini baba anakaa ndani. Hii inakuwaje? Fatuma anasema mama ananiambia atapona, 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 wewe soma, baba atapona. Fatuma anasema siku zinapozidi kwenda hali ya baba inazidi kuwa mbaya, lakini sioni baba akipelekwa hospitali. Nakumbuka kitu, baba alipopelekwa hospitali kwa mara ya kwanza, aliporudishwa nyumbani, baba alizidi kuumwa, lakini hakupelekwa tena hospitali. Ni mtu ambaye yuko nyumbani tu. Anazidi kuumwa lakini yuko nyumbani. Fatuma anasema yanapofika majira ya usiku, baba anasumbua sana. Baba anakohoa sana, yani anakohoa kweli, yani anakuwa na kikohozi cha mfululizo. Na wakati mwingine mama anajitahidi, mama anaamka, na mama anapoamka basi na mimi huwa naamka. Baba analalamika, anasema anaishiwa pumzi, yani kama vile anabanwa, anakosa pumzi. Fatma anasema mama anapambana sana, mama akiamka basi mimi nashindwa, nashindwa kurudi, yani siwezi tena kulala, yani inabidi na mimi Niamke nimwambie mama kwa nini baba anakohoa hivi, kwa sababu akianza kukohoa na kohoa mfululizo, kikohozi cha mfululizo, ampate usingizi. Fatma anasema nazidi kusonga mbele, na kumbuka wakati ninaingia darasa la 5, yani ndo unafika darasa la 5, hali ya baba ilizidi kuwa mbaya. Tunao baadhi ya ndugu wanakuja mara kwa mara kumsalimia baba, kumjulia hali ya baba anaendeleaje. Lakini kuna baba yetu mdogo, yani mdogo wake na baba, mara nyingi anapofika nyumbani kumtazama baba, yani akishamaliza kukaa na baba pale ndani, huwa anatoka alafu anamshika mama mkono, wanaenda kukaa mbali sana, wanazungumza muda mrefu kweli. Nakumbuka siku hii wakati baba mdogo ametoka, mimi ndo nilikuwa ninaingia chumba ambacho baba yeye amelala, yani ambacho baba anapata matibabu. Nakumbuka sana siku hii nilipoingia tu, unajua baba anaumwa kiasi kwamba hata kuongea ongei kwa nguvu tena. Akaniita tu, Fatma, Fatma mwanangu. Nikamwambia be baba. Akanambia, Fatma, wewe una jina la mama yangu, yani la bibi yako. Bibi yako alikuwa ni mtu anayesamehe sana, anasamehe sana. Nikamwambia ndio baba. Fatma anasema baba akaniambia, na wewe unatakiwa ujue kusamehe kwa yote ambayo utayajua, kwa yote ambayo katika maisha utakutana nayo, unatakiwa usamehe. Fatma, ujifunze kusamehe. Fatma anasema mimi nilishangaa kwa nini baba anazungumza sentensi. Nikamwambia baba, kwa nini unasema hivi? Mimi ni mtoto mdogo baba, sijui vitu vingi. Kwani nani amenikosea? Mimi hajanikosea mtu baba. Fatma anasema baba akarudia tena akasema, unatakiwa ujue kusamehe. Babako mdogo yuko wapi? Nikamwambia ametoka, yuko kule na mama wanazungumza. Fatma anasema baba akaniambia sasa sijisikii vizuri. Nikamwambia si nikamuite baba mdogo? Akasema hapana, usimuite baba mdogo wala usiwasumbue, kaa tu hapa, kaa tu, kaa tu hapa. Nikamwambia baba, sasa mimi nitakusaidia nini? Kama kuna kitu kingine unahitaji, kama ni mtu anataka kukunyanyua baba, sitaweza kukunyanyua hapa kitandani, ngoja nikamuite baba mdogo, ngoja niende tu baba. Fatuma anasema baba anasema hapana, kaa tu hapa, nikitaka msaada nitakutuma uwaite, hata wao wanajua kwamba natakiwa nipate msaada, ngoja malize maongezi watakuja. Fatma anasema nilikaa hapa na baba, lakini wakati niko hapa na baba, baba aliniita tena. Nakumbuka baba akaniambia Fatma. Nikamwambia be baba, nakutazama, niko hapa mwanangu, unatakiwa usamehe. Nikamwambia sawa baba. Fatma anasema kauli baba alioniambia natakiwa nisamehe, alikaa kama dakika 2, akaniambia kaniletee maji. Fatma anasema nilipotoka hapa naenda kumletea baba maji, Anasema kumbe ningebaki, ama wakati mwingine ningesubiri subiri, labda kuna kingine baba angetamka, au pengine kuna kitu baba angekizungumza. Fatuma anasema nimeenda kuchukua maji. Wakati ninarudi nimeleta maji, nakumbuka niliweka kwenye jagi. Wakati ninarudi sasa, Fatuma anasema nimefika hapa, mimi sijui vitu vingi. Kwa nyakati, kwa kipindi changu mimi nipo ni bado mtoto mdogo. Fatuma anasema lakini wakati nimefika tu hapa naona baba yupo kimya. Yaani yupo kimya, halalamiki tena, wala hakohoi tena, wala zungumzi. Fatuma anasema nikamuita baba, maji haya hapa. Fatuma anasema ninamshika baba, namwambia baba maji haya hapa. Fatuma anasema lakini pamoja na kwamba ni bado mtoto mdogo, lakini nilipatwa na hisia kuwa baba amekufa kabisa. Ni kwa sababu nimemtingisha, namwambia baba maji haya hapa. Fatuma anasema nilimshika baba mikononi, namtingisha baba maji haya hapa. Fatuma anasema nilipiga kelele, nikamuita mama, mama. Fatuma anasema mama alikuja spidi kweli. Kama kawaida mama alipofika tu baba mdogo naye yuko nyuma. Naambia mama nimeleta maji, lakini baba haamki. Baba amekufa, baba amekufa. Fatuma anasema baba mdogo ananiambia nyamaza. Unajua mtu akifa wewe, hebu toka nje mara moja, baba yako hajafa. Fatuma anasema lakini mimi ninaofahamu kwa sababu nimetumwa mimi maji. Fatuma anasema nimetoka nje, lakini wakati nimetoka nje, kwa sababu bado nina huzuni, nina uchungu, sikwenda mbali. Yaani nimetoka nje lakini nipo karibu na mlango huu. Fatuma anasema nilimsikia baba mdogo anamwambia mama, kwa masikio yangu nikasikia anamwambia imekwisha, tunza siri tufike mbali. Fatuma anasema sentensi nimeisikia kwa masikio yangu, lakini mama alikuwa anashindwa kujizuia. Mama analia kwa uchungu. Baba mdogo anamwambia nyamaza, unapolia unazidi kuharibu vitu, nimekwambia imekwisha, tunza siri. Tunza siri tufike mbali. Mama anamwambia sawa, lakini nashindwa kuvumilia, nashindwa. Ni mume wangu, najuta mume wangu. Mtu akifa anakuwa hivi, najuta mume wangu. Baba mdogo anamziba mdomo, anamwambia usilie hivi, haitakiwi. Fatuma anasema mimi niko nje, nimeshika mdomo kwa sababu najisikia uchungu na masikio yangu yamesikia maneno haya. Sentensi ilinipa tabu sana. Yaani Fatuma anasema baba yangu amefariki. Baba mdogo anamwambia mama imekwisha, sijui nimtunzie siri. Mama naye analia, anasema mtu akifa anakuwa hivi. Fatuma anasema sikujisikia vizuri, nijisikia vibaya kweli. Fatuma anasema nilijisikia uchungu ndani ya moyo wangu. Kwa nini inakuwa hivi? Anasema haikuishia hapa, basi nilitoka nikaenda kukaa pale pale kwenye mti ambao walikuwa wamekaa mama na baba mdogo. Nalia kwa uchungu sana. Fatuma anasema msiba usikie kwa mtu. Wakati mwingine unaweza ukamsapoti mtu kulia, lakini ukawahi kusahau, yani ukasahau. Lakini muhusika aliyefikwa na msiba ngumu kabisa. Baba alikuwa kila kitu, baba alikuwa ndo nguzo, baba alikuwa ndo kila kitu katika maisha yetu. Baba ameondoka mapema sana nikiwa darasa la 5, wadogo zangu bado wadogo, tumezaliwa watatu. Fatuma anasema taratibu za msiba zikafanyika kutokana na tamaduni zetu kama kawaida za Kiafrika, tukazika kwa wakati kutokana na misingi ya dini yetu, mapema tu tukazika. Taratibu zingine zikaendelea za kifamilia, na kama kawaida sisi, kwa sababu baba mdogo yupo, lakini pia baba mkubwa yupo, mashangazi pia wapo, basi taratibu zingine zikafanyika. Na sehemu ambayo tulikuwa tunaishi sisi katika nyumba hii, eneo ambalo lilipo ni eneo ambalo baba, yani nilikuwa ni eneo la baba, yani ni kwa baba, yani sio kwamba tumepanga, ni kwa baba. Kwa hiyo hapa ambapo tuko tumejenga ni kwetu, yani kwa baba. Fatma anasema vikao hapa vikawekwa kwamba sisi tunatakiwa tuwe tunatazamwa, yani tunaangaliwa na baba mdogo na baba mkubwa, kwa sababu baba mkubwa yeye ana majukumu mengi. Kuna watoto pia wa marehemu shangazi, yani tunaye shangazi yetu ambaye pia naye alifariki, kwa hiyo watoto wake wanalelewa na baba, yani na baba mkubwa, ambapo watamuita mjomba. Sasa kwetu sisi kaonekana mzigo utakuwa mkubwa kwa baba mkubwa, kwa hiyo baba mdogo ambaye mara zote yuko na mama ndo akaambiwa atakuwa anatutazama. Yani ni maamuzi ya kikao ambacho kilikaliwa hapa cha kifamilia. Kwa baba mdogo akaambiwa atakuwa anatuangalia sisi, anamwangalia pia na mama, ahakikishe sisi tunasoma na tunakwenda vizuri katika masomo yetu na mambo mengine madogo madogo. Fatuma anasema maisha mapya yakaanza, lakini sikuwahi kupata amani tangu baba amefariki dunia. Nikizungumza maisha mapya, ukurasa mpya wa maisha ukaanza, mimi na wadogo zangu. Fatuma anasema kuna nyakati mambo yanakwenda tofauti na wakati baba yupo. Fatuma anasema wadogo zangu bado wadogo, hata mimi kuna wakati nataka mahitaji ya shule, lakini mama anasema baba mdogo atatutazama, atatuangalia. Lakini zinapita siku, tabu iko pale pale. Kuna wakati tunarudi shule tunakosa madaftari, namwambia mama. Mama anasema basi ngoja biashara ikienda vizuri tutaangalia, kwa sababu sasa mzigo umekuwa mkubwa, wadogo zangu nao wameanza shule, wanasoma na mimi pia naendelea. Fatuma anasema nikafika darasa la 6, nikafika mpaka darasa la 7. Fatuma anasema nilipomaliza darasa la 7, nakumbuka kuna kitu mama akaniambia, ninataka tuzungumze jambo. Fatuma, wewe ni mwanangu, wewe ni mwanangu, nataka tuzungumze kitu. Nikamwambia sawa mama. Fatuma anasema kwa mara ya kwanza mama akaniambia sentensi, akaniambia Fatuma, wewe umemaliza darasa la 7, lakini pia umekuwa binti. Fatuma anasema kweli kwa nyakati hizi nimemaliza darasa la 7, lakini nina urefu, yani mimi ni mrefu, lakini bado ni mtoto. Fatuma anasema mama akaniambia kitu, akaniambia babako ameshafatwa na watu wengi na lazima muheshimu, kwa sababu hata ingekuwa baba yako yupo hai ungemsikiliza. Nikamwambia be mama, nakusikia, Fatma anasema mama yangu akaniambia kitu, akaniambia sasa kuna mchumba amekuja anataka kukuoa. Fatma anasema nikamwambia mama, mimi niolewe? Mama, mimi si nimemaliza darasa la 7, natakiwa niendelee na masomo. Naolewaje mimi bado mdogo mama? Fatma anasema nakumbuka sentensi mama alioniambia, akaniambia unataka nini? Unataka nini? Unafikiri ni nani anaweza kukusomesha tena? Umemaliza darasa la 7, umefika mpaka darasa la 7, unajua kusoma, unajua kuandika, umeondoa upumbavu, inatosha. Umenielewa? Inatosha. Hapo ulipo tayari umeshaondoa ujinga, umeshaondoa upumbavu, inatosha, ushakuwa mwerevu. Unataka usome mpaka ukute kibao kimeandikwa shule imefika mwisho. Nani anaizoea? Nani anaweza kukusomesha? Kuna mipango mingine si tumeipanga ya maendeleo zaidi, sio kutupa pesa. Mtoto wa kike anaolewa, na wewe umemaliza shule darasa la 7 umemaliza, unataka nini? Unataka nini? Nikamwambia mama, maamuzi akaamua nani, baba ama wewe? Kwa nini mama unasapoti vitu kama hivi? Mama, baba angekuwepo ningeolewa katika umri huu mimi? Fatma anasema mama akaniambia lazima utaolewa, mimi ndio mama yako na namsikiliza mlinda boma, mtu ambaye ndo analinda ili boma, ambaye ni babako mdogo. Lazima tuwe tunasikilizana humu ndani. Haya, anatuambia rafiki yetu anaitwa Fatma. Fatma anasema kwa nyakati hizi ni nyakati ambazo nilikuwa najisikia uchungu sana. Time yetu imekimbia kwelikweli. Hii ni simulizi mpya na leo tumeanza sehemu ya kwanza kabisa. Fatma anatamani kutuambia kitu gani? Amedhamiria tujifunze nini katika safari ya maisha yake? Mimi nikueleze ukweli kabisa, hii ni simulizi tamu sana. Ni simulizi nzuri sana kutoka kwa ndugu yetu anaitwa Fatma kutokea Dodoma. Kwa hiyo tutakuwepo naye, tutasonga mbele zaidi na simulizi ya maisha yake Fatma kutoka Dodoma, akiwa anatuambia mambo mengi ambayo ameyapitia katika maisha yake. Nami nakupeleka taratibu, ikiwa leo tumeanza sehemu ya kwanza kabisa mara baada tu ya kukamilisha mkasa mzuri pia ambao umetufundisha.